Kama unaweza angalia kitabu cha Danieli mlango ule wa 3. Tasoma vipande virefu haswa, labda hata sura nzima. Sura ya 3 nitaisoma yote. Baada ya kumaliza sura ile, napenda tuichanganye kama vile unavyochanganya tomato na sukuma wiki, ladha iwe nzuri zaidi. Tuichanganye na Warumi 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini kwanza Danieli sura nzima ya 3. Na ujumbe wangu leo ama mashauri yangu leo ni tafakari juu ya mahusiano kati ya serikali na watu wa Mungu. Lakini ni vizuri sana tuweze kupata mashiko juu ya hali tunazoishi. Tunaishi katika nafasi ya serikali inayoongozwa si na yenyewe. Serikali yetu inaongozwa kutoka magharibi. Hatufanyi maamuzi yetu wenyewe. Sayansi inafanyika Marekani na Uingereza juu ya ugonjwa huu wa COVID-19. Alafu tunaletewa habari hii. Chanjo zinafanywa Ulaya, tunasikia zingine zinagandisha damu, lakini tukiletewa basi sisi lazima tutumie, maanake hatuna ujuzi wetu. Lakini pamoja na kwamba serikali yetu iko chini ya utawala mwingine, sisi tuko chini ya utawala huo wa hii serikali. Na ni muhimu sana kama Mkristo ujue mipaka yako ya kuhusiana na serikali hii na maamuzi yake, haswa yale maamuzi yanapofikia kuathiri jinsi tunavyofanya kanisani, jinsi tunavyoenenda kanisani, jinsi tunavyomwabudu Mungu wetu. Serikali inapokuwa na usemi pale, lazima tuchukue hatua nyuma, tuiangalie kwa macho ya tathmini, alafu tuseme tutahusiana nanyi kiwango hiki na kuna kiwango hiki hatutahusiana nanyi. Hakuna madhara katika yote hayo. Kuna madhara kutotii serikali, kuna madhara kuitii kupita kiasi. Haya yote lazima Wakristo tuwe na mashiko. Kwa hiyo mjadala wa leo asubuhi hii nataka nichore, kama unapenda, kwa maandiko, natumai mipaka iliyoko katikati yetu na serikali, lakini pia haswa katika masuala kama haya na ulipaji kodi na ushuru na kuwa mwananchi raia mwema kadhalika kadhalika, lakini pia majukumu tulionayo, sio tu mipaka tulionayo, lakini pia majukumu tulionayo kwa serikali kama hii iliyotutawala. Kwa hiyo huo ndio mjadala ambao nataka tuwe nao mchana wa leo. Nimeueleza ili kwamba tusiwe na tashwishi kuhusu mambo ambayo yanajiri hivi sasa katika ujumbe huu. Danieli mlango wa 3 kwanza. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60, upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Mstari wa 4. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda Na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema; bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hii sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. 21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katika katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akasema, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, wala hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao havikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, Watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Kama utanikubalia tu dakika zingine kidogo tusome mistari hii 7 katika Warumi mlango wa 13, itakuwa bora hata na zaidi. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kila mtu anapaswa kuwatii wenye mamlaka katika serikali, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu, nao wenye mamlaka wamewekwa na Mungu. Anayepinga mamlaka ya viongozi agizo la Mungu, nao wafanyao hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. Maana watawala hawasababishi hofu kwa watu wema, ila kwa watu wabaya. Basi wataka usimwogope mtu mwenye mamlaka? Fanya mema naye atakusifu, maana yeye ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kwa faida yako. Lakini ukifanya mabaya, basi huna budi kumwogopa, maana anao kweli uwezo wa kuadhibu. Yeye ni mtumishi wa Mungu kuwaonesha ghadhabu yake wale watendao maovu. Mstari wa 5. Kwa hiyo ni lazima kuwatii wenye mamlaka, si tu kwa sababu ya kuogopa ghadhabu ya Mungu, bali pia kwa sababu dhamiri inadai hivyo. Kwa sababu hiyo hiyo nyinyi hulipa kodi, maana viongozi hao humtumikia Mungu ikiwa wanatimiza wajibu wao, ikiwa wanatimiza wajibu wao. Mpeni kila mtu haki yake, mtu wa ushuru ushuru, wa kodi kodi, na astahilie heshima heshima. Inawezekana mistari niliyosoma haina hata haja ya kuieleza. Manake jambo la kwanza ambalo tunapata katika mistari hiyo miwili ambayo nimeisoma ni kwamba kuna hali ya kukinzana, kuna hali ya utatanisho. Katika Danieli mlango wa 3 tunapata taswira ama picha ya mapingamizi, uasi ukipenda. Watu waliosimama kinyume na serikali iliyokuwepo kwa sababu serikali hiyo iliwaamuru kufanya jambo ambalo kwao lilikuwa halina stahili kufanya, maana lilipingana na maagizo ya Mungu. Sasa tunaona upinzani, mabishano, uasi, kukataa, kubishana, kusukumana na serikali katika Danieli 3. Lakini tunapofika kwenye Warumi 13 tunapata maagizo, naam hata ni shinikizo ya kutii serikali iliyopo kwa msingi mmoja ama miwili. Msingi wa kwanza ni kwamba hiyo serikali imetawazwa na Mungu, haikujitawaza yenyewe. Lakini msingi wa pili ni kwamba hiyo serikali madhumuni yake, malengo yake, makusudi yake ni kuleta amani na utangamano na kuishi vyema kati ya jamii. Kwa hivyo sio tu kwamba tunaraiwa, ila tunashurutishwa kuitii serikali katika maagizo yake. Basi tuna vipande viwili vya maandiko ambavyo kwa nje vinaonekana kuhitilafiana katika madhumuni, wala si kuhitilafiana. Hiyo nataka nieleze kuoa ile mistari miwili ili tupate ufahamu unaofaa. So tunapotafakari habari ya mahusiano kati ya serikali na kanisa, ni vyema jambo la kwanza, na kama unaandika andika hivi, jambo la kwanza ni kwamba yote haya mawili, serikali na kanisa, ni matawazo ya Mungu. Hii ni muhimu sana. Serikali na kanisa, yote haya mawili ni matawazo ya Mungu. Ni Mungu ameyaweka pale. Mungu aliyetengeneza kanisa ndiye Mungu anayetengeneza serikali. Mungu aliyeamrisha katika hekima yake na mipango yake ya kwamba kuwe na kanisa ndani ya dunia hii, kichwa chake kikiwa Yesu Kristo. Huyo huyo Mungu ameamuru na ametawaza na ameamrisha ya kwamba kuwe na serikali katikati ya wanadamu. Kwa nini natoa hoja hiyo? Maana wakati mwingine tumezungumza kana kwamba Serikali ni ya kidunia na kanisa ni la kimbinguni, kana kwamba serikali ni kitu ambacho kimejibandika juu ya maisha yetu, ni kana kwamba serikali ni kitu ambacho kiko nje ya habari za kiroho, nje ya habari za maandiko, nje ya habari za Kikristo, haswa kwa wale ambao wako kanisani. Tunakuwa na dhana kama hii, lakini si kweli. Kile tunaambiwa katika Warumi 13 ni kwamba serikali zote. Sasa hapa kuna mushkili, na hapa ndio kizaazaa kinaanza kuingia. Hapa ndipo tuna matatizo yanaanza kutokeza. Kwa mfano, tutasemaje kuhusu serikali ya aliyekuwa mtawala wa Ujerumani, bara la Uropa, anaitwa Adolf Hitler, mtu aliyekuwa katili kuliko makachinja walioonekana katika uso wa dunia? Tuseme vipi kuhusu bwana yule? Yeye pia Mungu alimleta afanye mambo yale? Si ni swali. Hapa kwetu nyuma tu kidogo, Uganda hapa palikuwa na serikali ovu zaidi, kianzia na serikali ya Milton Obote, ikaja ya Idi Amin, mtu aliyefanya vituko ambavyo hata vikielezwa kuna watu hawaamini vituko vile vilifanyika. Mtu ambaye alichukua jukumu hilo la kuangamiza kanisa la Mungu. Nilikwenda mpaka kwenye makavazi pale wanaita na Mgongo Uganda, siku fulani nikatembea mle, tukaambiwa hadithi ya walivyofanya maaskofu wa kanisa katika utawala wa Idi Amin Dada. Maaskofu waliuawa kinyama sana. Tuseme nini kuhusu Idi Amin Dada? Naye pia alitawazwa na Mungu. Mwaka wa 2007 katika taifa la Kenya, tukiingia katika mwaka wa 2008, tulipitia hali ambayo hatujawahi kuiona katika taifa letu. Mungu akatae tuone tena hali kama ile. Ilikuwa wakati mgumu sana, wakati wa vita vya ndani kwa ndani, vita vya ndugu kwa ndugu, na wakati kulikuwa na tatizo, manake nafikiri kwa wingi, na hii hata wale walioshika serikali nafikiri katika mioyo yao ya ndani walikuwa wanajua ya kwamba serikali wameshika kwa njia ya dhuluma na wizi wa kura. Ile ni kweli, hizi zingine tuzabishana. Mwaka 2013 tuzabishana, 2017 tuzabishana, lakini 2007 wachache sana wanaweza kubishana. Yuko rafiki yangu anatembelea kutoka Nairobi leo, ni miongoni mwa wale mnawaona kwenye KTN. Yeye anasema bwana, nyinyi watu upinzani mnapenda kulia, lakini 2007 hiyo tuna hakika ya kwamba kura iliibiwa, aliyeshinda hakuapishwa, aliyeshindwa ndiye aliapishwa. Lakini Mheshimiwa mstahiki Mwai Kibaki alitawala nchi hii kwa miaka 10 na akafanya aliyoyafanya. Twauliza swali, je, na wakati huo Mungu ndiye alimruhusu aibe kura apite awe mtawala? Manake lugha ya Warumi 13 haijatuambia ya kwamba serikali ni ya Mungu ikiwa serikali ni ya Mungu ikiwa, imesema tu utawala wote ni wa Mungu. Tafakari haya. Na najibu hilo swali kwa kusema haijalishi kabisa, haijalishi kabisa jinsi gani serikali imekuja katika utawala, haijalishi, alimradi serikali hiyo inatawala kwa mujibu wa sheria zilizoko katika nchi hiyo, hiyo serikali ni ya Mungu, naipenda siipendi, napenda ilivyokuja sipendi ilivyokuja, serikali hiyo ni ya Mungu. Kwa hiyo kile mtume anasema ni kwamba mamlaka yote yametawazwa na Mungu. Na wakati mwingine nasema hii kwa sababu tumeingia katika msimu wa siasa, kampeni zinapigwa kulia, kushoto na kwingine katikati, na kutakuwa na watu wa wheelbarrow, kutakuwa na wale watu wa One Kenya Alliance, kutakuwa na watu wengine wa Tialala, kutakuwa na watu wengine wa nini tano tena, sijui nini nyingine, hizo mirengo. Ni sawa na ni haki tuwe kwenye mirengo, piga kura unavyotaka. Na kwenye madhabahu haya hatutowahi kukuambia mtu huyu ndiye mzuri mpigie kura. Hapana, yale ni maamuzi ya kibinafsi.
Isipokuwa awe mtu mwovu sana, tutasema si maandiko kupiga mtu kama huyo kura. Lakini kwa kawaida watu wapige kura wanakotaka wenyewe, wanavyotaka wenyewe. Lakini baada ya kwamba tumepiga kura, ndugu wapenzi, majukumu yetu kama Wakristo yanaisha kwa kupiga kura. Vyombo vya dola, yani serikali, itakapotoa maamuzi ya kwamba yule bwana wa wheelbarrow amepita, basi huyo ndio rais wa Kenya, lazima tumfuate na tumuombee na tumtii. Wakisema ni huyu bwana wa vitendawili ndiye amekuwa rais, basi huyo ndiye rais wa Kenya, tumtii, tumfuate, tumpenda hatumpendi. Wamesema ni mwingine, huyu hapa anachezanga, huyu ndugu yetu hapa Vihiga. Mudavadi ma DVD. Anajiita Messi. Kama ni yeye tumfuate, tumtii. Kama ni huyu ndugu yetu aliyeshambuliwa, tusiseme zaidi hapo, Bungoma hapa juu, huyo ndiye rais, basi afuatwe na tumtii. Yaani majukumu yetu yanaisha pale ambapo tumetimiza majukumu yetu ya kiserikali, civic duty ya kupiga kura yameishia pale. Na katika mijadala ya nyuma kulitokea maswali mengi sana, maswali mengi kuhusu je, Mkristo anaweza akajihusisha na mapinduzi ya serikali kwa mfano. Maswali yameulizwa katika historia ya kanisa. Je, Wakristo wana haki ya kuhusika katika maandamano ya aina gani? Kiwango gani? Haki yetu, haki yetu, haki yetu. Hatutaki nani must go. Huyo must go, must go, must go. Mipaka ya maandamano kama haya ni gani? Nina mjadala huu manake nataka upevuke, ujue kama Mkristo mipaka yangu iko wapi katika mambo kama haya. Very important, especially wakati huu. So nimesema point ya kwanza ni kwamba kanisa na serikali yote haya ni matawazo ya Mungu. These are God's ordinances. By the way, niongeze jambo pale, hakuna iliyo juu ya nyingine. Kuna watu wanasema oh, kanisa iko juu ya serikali ama serikali iko juu ya kanisa. No way. Warumi 13. Tunaambiwa huyu serikali, mstari wa 4, Warumi 13. Maana yeye ni mtumishi wa Mungu, servant of God. Nimeingia kwenye ofisi ya serikali hivi makaribuni, nyingi tu, bado naingia zingine. Na jambo la kwanza nasema ni kwamba wewe mtumishi wa Mungu kama mimi, wanacheka. Naambia hapana, imeandikwa ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kama mimi. Tunakotumika ndio tofauti. Mimi natumika kanisani, wewe unatumika kwenye ofisi ya serikali. But wewe ni mtumishi kama mimi. Kwa hivyo haki inayodaiwa mimi inadaiwa kwako. See, we can hold our leaders to account. But ukishafanya habari hii ya kuwatenga, hawa ni watu wa Kaisari, hawa ni watu wa dunia, wafisadi. Kweli ni wafisadi, ni kweli kabisa, ni kweli, sikatai. But maandiko yanasema ni watumishi wa Mungu, the servants of God. Sasa anasema jambo la pili, labda hata hatutagusa Danieli, labda Jumapili ijayo tutagusa Danieli, sijui. Mimi nafanya mjadala tu, I'm just talking. Jambo la pili, kwa sababu ni watumishi wa Mungu, serikali. Kwa sababu serikali ni watumishi wa Mungu, Mungu anatudai kupitia kwa maandiko tukawatii. Rudi Warumi 13. Hatuwatii kwa sababu wana nguvu ya dola. Mkristo anatii serikali kwa malengo tofauti. Hatuwatii kwa sababu wana vyombo vya vita. Nasema Kiingereza instruments of violence, tear gas, bunduki. Hatuwatii kwa sababu hiyo, tunawatii kwa sababu kutii serikali ni kumtii Mungu. Angalia mstari wa pili. Warumi 13. Warumi 13 mstari wa pili.
Anayepinga mamlaka ya viongozi anapinga agizo la Mungu. Hivyo ndivyo imeandikwa. Simama kinyume na serikali, unapingana nayo, unayepingana naye ni Mungu aliyetawaza serikali hiyo. Sasa ni dhambi, ni kiburi, ni uasi. Alafu sikiza anavyosema katika sehemu ya pili ya mstari wa pili. Nao wafanyao hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. There is a penalty. Kuna shida tunapojifanya tu wa kiroho sana. Leo jana jioni nimekuwa kwenye mazungumzo na ndugu fulani kutoka Ulaya, na kumekuwa na mgawanyiko mkubwa sana katika kanisa moja miongoni mwa makanisa yanayosimama na huduma hii hapa. Kumekuwa na mgawanyiko ambao unaendelea. Nafikiri jana na wao kwa masaa 7 nyuma yetu. Jana kumekuwa na mkutano wa kujaribu kuleta amani kati ya viongozi wa kanisa, manake uzee wa kanisa umegawanyika mara mbili. Kuna wale wanasema juu ya swala hili ambalo nataka nianze kuzungumzia, tufunge kanisa kwa sababu serikali imesema, ama tusifunge. Wazee kadhaa wakajiweka pande moja, wazee wengine wamejiweka pande ya pili. Kanisa linagawanyika. Sasa asubuhi ya leo nimepokea ujumbe wa email, mtuombee jambo hili limefika pale pabaya. Limefika hii jambo. Na unajua shida ni kwamba huwa yanaanza na madogo, alafu mengine analetwa. Unajua tena siku nyingine ile. Sasa nimepatiwa habari hiyo. Mapenzi ya Mungu, huenda tukawa na video conference kusikiza habari ya watu hao. So tunasema ya kwamba lazima tuwe na njia ya kimaandiko ya kisawasawa ya kuitikia mahusiano kati ya serikali na kanisa. Na wale watu ambao wanakataa kupinga serikali, kuitii serikali, wanakataa kwa misingi ya kwamba hii ni serikali tofauti, na ni kweli by the way, serikali ya kiroho ya kikanisa. Na pia sisi hatuwezi kuongozwa na Kaisari, hiyo pia ni kweli. Lakini lazima ukubaliane na Warumi 13 pia kwamba hiyo serikali wanaosema sijui ni ya Kaisari, hiyo wanaosema haifai kutiiwa, hiyo serikali ni ya Mungu. Na tunaambiwa kuitii ni kumtii Mungu, kuikaidi ni kumkaidi Mungu. Nataka nijenge huu msingi ndio nitakueleza wapi tutatofautiana na serikali hii, uelewe tuna misingi gani. Maana zipo sehemu tutatofautiana nazo katika maandiko. So tunaambiwa hapa ya kwamba jambo la pili ni serikali hii tukiitii, serikali yote ile tunamtii Mungu, tukiikaidi tunamkaidi Mungu. Na anasema kwamba tunapofanya ukaidi kwa serikali kama hii iliyowekwa juu yetu, tunajiletea hukumu wenyewe. Ndugu wapenzi, kutii serikali ina maana nyingi. Kama wewe ni mfanyabiashara unayefanya biashara, kubali kutoa ushuru kama ndiyo sheria ya serikali. Kubali kutoa ushuru. Mke wangu amenipigia simu, nilikuwa Kakamega, simu yake ametulipia parking siku nyingine. So nikiwa ndani ya Kakamega mara nyingi gari yangu imepaka haijalipiwa, yeye ndio hupigiwa simu. Hey, hao watu wananiambia wapo gari na parking. Sasa kuna watu wanakujanga amebeba receipt book lakini hataki kuandikia hiyo receipt. Eh? 100 ndio parking ya siku, anataka labda utoe 50 alafu ambia hapana, nipe tu ile pay bill, nilipe ile alafu utamaliza. Unaona kama sura yake ime. Mimi nilikuwa nashikwa na speed kila siku. Siku hizi nimejanjaruka. Nimeshika sehemu za speed zote. Fika hapo pole pole na muziki wangu. Askari akikuona anasikia uchungu, yataka uvunje sheria ndio apate jinsi na kukamua. Nasema sisi tunapolipa ushuru, tunapofuata maagizo ya serikali, hatufuati tu kwa sababu tusipofuata tutafungwa, tunafuata kwa sababu ni jukumu letu la Kikristo. We are good citizens. Angalia pale Mstari wa 4. Maana yeye ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kwa faida yako, serikali hiyo. Lakini ukifanya mabaya, basi huna budi kumwogopa, maana anao kweli uwezo wa kuadhibu. Yeye ni mtumishi wa Mungu kuwaonesha ghadhabu yake wale watendao maovu. Sasa mstari wa 5. Kwa nini tutii? Mstari wa 5. Kwa hiyo ni lazima kuwatii wenye mamlaka, si tu kwa sababu ya kuogopa ghadhabu ya Mungu, bali pia kwa sababu dhamiri zetu zinadai. Kiingereza tunasema it's a matter of conscience. Huenda sionekani, huenda but dhamiri yangu pamoja nami, hichi ninachokifanya si kizuri. Wakati wa nyuma, karne ya tatu, karne ya nne, karne ya tatu, karne ya nne na sehemu ya karne ya tano, miaka karibu 1500 imepita sasa, Wakristo walisifika kwenye nchi walizokuwa ndani hivi kwamba watu waliokuwa wanapingana nao walisalimu amri wakasema, miongoni mwa watu wazuri duniani ni hawa Wakristo. Manake tulikuwa tunahubiri kipindi kile kutii serikali. Wakristo wanasema hapana, ni jukumu letu kutii serikali. Na wakija kwenye mikutano ya kanisa wanapata majina yao yanaitwa kanisani. Chief, DO, siku hizi si DO, ni C, S C, SEC, ndio Assistant County Commissioner, alafu na CC, County Commissioner, alafu na governor na maseneta na hao wengine wanasikia, wanapatiwa ripoti kwenye kanisa, majina yenu huwa yanatajwa mbele za Mungu, wanawaombea, wanataka usalama. Wakristo hawakupatikana kati ya wezi, hapana. Biashara zao zilikuwa ni biashara zinafanywa kwa haki vizuri, kwa kulipa kodi, kwa vitabu vya serikali wanaonekana wanalipa kodi, na wakapata heshima hivi kwamba ingawa palikuja ghadhabu na dhiki juu yao kwa sababu ya dhulma na imla ya serikali iliyokuwepo, lakini walikuwa wanafanya ghadhabu ile na imla huku wakijua tunawanyanyasa watu ambao ni wazuri. Ushuhuda ule lazima uwe katikati yetu kwamba sisi Wakristo ndio wananchi wema, ndio wananchi wazuri. Lakini wakati ambapo tumesahau ya kwamba tuna majukumu katika serikali kama hii kuitii, tunakuwa na matatizo mengi. So jambo la pili nimesema ni kwamba tunapotii serikali tunamtii Mungu, maanake mamlaka haya ni ya Mungu. Mamlaka haya ni ya Mungu. Hasa jambo la tatu, tunapohusiana vema na serikali hii na kuitii, tunachangia amani ya nchi. We contribute to the peace of the country. Tunachangia amani ya nchi. Nimesema point number 1, kanisa, taifa, yote ni matawazo ya Mungu. Mbili, ya kwamba tunapokaidi serikali tunamkaidi Mungu. Tunapotii serikali tunamtii Mungu. Hii ina maana kwamba utiifu kwa serikali ni huduma kwa Mungu. Tatu, nasema tunapohusiana vema na serikali iliyopo tunachangia amani ya nchi. We contribute to the peace of the nation. Na pale tunasikia kuna kule kuingiliana, ukifanya mema serikali itakusifu, ukifanya mabaya utaadhibiwa. Na anasema kwamba serikali hiyo imewekwa pale kwa sababu ya amani yetu. For our peace. Lakini mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Maana watawala hawasababishi hofu kwa watu wema. No, they don't. Ila kwa watu wabaya. Basi wataka usimwogope mtu mwenye mamlaka, fanya mema naye atakusifu. Maana yeye ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kwa faida yako. Kwa faida yako wewe. So tunachangia uwiano, utangamano na amani ya nchi. Lakini jambo la nne ambalo nataka niseme, jambo la nne ni kwamba serikali hiyo imepewa mipaka na Mungu aliyeitawaza. Hii ni muhimu sana, manake hii inaniingiza katika ujumbe ambao tutauendeleza kwa mapenzi ya Mungu Jumapili ijayo, hasa katika Danieli mlango wa 3. Anasema ya kwamba wana mipaka. Mamlaka yao si mamlaka yasiyo na mipaka, ni mamlaka yaliyojengewa ua, yamejengewa ukuta. Haiwezi kupita ua lile, haiwezi kupita ule ukuta. Wakipita wamejitoa katika himaya ya utiifu. Nimeruka, nilikuwa mstari namba 13, niko 15. Alright, mstari wa 3 tena. Maana watawala hawasababishi hofu kwa watu wema, ila kwa watu wabaya. Basi wataka usimwogope mtu mwenye mamlaka, fanya mema naye atakusifu, maana yeye ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kwa faida yako. Lakini ukifanya mabaya, basi huna budi kumwogopa, maana anao kweli uwezo wa kuadhibu. Yeye ni mtumishi wa Mungu kuwaonesha ghadhabu yake wale watendao maovu. Kwa hiyo ni lazima kuwatii wenye mamlaka, si tu kwa sababu ya kuogopa ghadhabu ya Mungu, bali pia kwa sababu ya dhamiri inadai hivyo. Angalia 6. Kwa sababu hiyo hiyo nyinyi hulipa kodi, maana viongozi hao humtumikia Mungu ikiwa, see that's the qualification, ikiwa, if, ikiwa, Ikiwa wanatimiza wajibu wao. Ikiwa wanatimiza wajibu wao. Nataka nieleze jambo lile la wajibu wa serikali kwa dakika chache, alafu tumalize. Ikiwa wanatimiza wajibu wao, ni watumishi wa Mungu wanaofaa kutiiwa ikiwa wanatimiza wajibu wao. Serikali ina wajibu ya namna mbili. Serikali ina wajibu wa namna mbili. Hii tunaita civics education. Wajibu wa kwanza na mkuu kwa serikali, I mean ya serikali, ni wajibu walionao kwa Mungu aliyewatawaza. Hiyo ndio maana Zaburi amesema tena na tena, wakati mwenye haki anatawala watu hufurahi, wakati muovu anatawala watu hugunaguna kwa uchungu. When the righteous prosper, the city rejoices. When the wicked bear rule, the people groan. Maana wana wajibu kwanza kabisa kwa Mungu, na hii ndio shida tulionayo Kenya hii. Na nimesema juzi kwa mtandao wa Facebook ya kwamba tunaongozwa with a godless leadership, a godless leadership. Tuna utawala usiomcha Mungu, usiomjua Mungu. Watu ambao Mungu ako kwenye vinywa vyao. Wanasiasa wetu wanapenda hii sana. Juzi mwami amenisalimia, Bwana sio, nikamwambia hapana ndugu, hapana. Wewe nisalimie tu kwa salamu yako mwenyewe. Please, let's not pretend. Godless leadership ni watu ambao wanalitaja jina la Mungu kwa malengo ya kupata faida, ufuasi. Sikia wanasema, oh, wale ndugu zetu Waislamu asalamu aleikum. Huyo ni mwanasiasa anazungumza. Waislamu wanajibu aleikum salam.
Wale ndugu zetu wa mapagani, habari zenu, wanajibiwa vile. Na wale wa Kristo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena, the Lord is good, the Lord is good. Huyo bwana ni mwizi kupindukia. Huyo bwana juzi aliua mtu. Huyo mtu mmoja anasema Bwana asifiwe. Huyo bwana sheria atakazotunga bungeni ni sheria zinazohalalisha mambo kama ubasha, mambo kama kuavya mimba, lakini kwenye mikutano ya majukwaa huyu bwana anaamka anatuambia Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwakataza nikasema, hapana bwana, wewe kubali tu wewe ni pagani, na kama wewe ni kiongozi unaongoza tutakufuata tu, si lazima useme Bwana asifiwe. Wajibu wa kwanza kabisa serikali iliyonayo ni kwa Mungu, to God. Maanake Mungu ndiyo mamlaka yaliyoiweka serikali ile. Serikali isiyo na wazo juu ya Mungu, juu ya watu wa Mungu, juu ya kanisa la Mungu, juu ya sheria ya Mungu, serikali hiyo imejianika wazi kwa uasi na kukataliwa. Wewe uniambie, na nimeuliza swali kwenye mtandao, ha? Nikauliza ndugu zetu wa serikali wakaniambia sababu zao. Baadhi wana sababu, ukikaa nao watakwambia tu vizuri sababu zetu hizi. Sitasema hapa hadharani, hii inaenda kwenye nini. Nieleze habari gani inaweza kuhalalisha kufunga ibada ya kumwabudu Mungu na kuombea taifa, kwamba kwa ibada kama hii ugonjwa wa korona utaenea, alafu uache baa zimefunguliwa, matatu zinajaza watu kama kawaida, mikutano ya kisiasa inarindima kama kawaida. Oh, mwache mikutano, watu wanafanya, manake wanajua ile ni misemo ya midomo. Lakini kanisa wakaambiwa wasikutane. Serikali isiyo na wazo la Mungu ni serikali dhalimu mbaya, ni serikali inayofaa kupingwa na kukataliwa, maana wamekiuka wajibu wao wa kwanza, na wajibu wao wa kwanza ni kwa Mungu. Sasa nasema hivi, kuna kipindi kinakuja, na kipindi hiki kimewafikia ndugu zetu wengine wa mataifa mbalimbali. Leo hii tuna wachungaji zaidi ya wanne ambao najua mimi ambao wamefungwa gerezani leo kwa sababu walikataa kufuata maagizo ya serikali, kwa sababu maagizo hayo yalikuwa yamekataa kumkubali Mungu. Na leo wako kwenye korokoro. Leo si kitambo, hii ni leo tunazungumza. Ni watu wema, ni watu waliotii serikali kwa kila kitu kingine, lakini walifikia kama atakavyokuambia Jumapili ijayo, wale Meshach, Shadrach na Abednego walipewa uchaguzi, kuna uinamie hii ama muinamie Mungu. Sasa chaguo lile halipo. Wazazi, tunaposoma kitabu kile ama sheria ile ya ngapi? Which commandment is this? Obey your father and mother. Sita. Fifth. Fifth commandment. Amri ya tano. Alafu tuje tuipate pia, Paulo anairudia katika Waefeso mlango wa 6, watoto tiini wazazi wenu katika Bwana, katika Bwana, katika. Huwezi dai utiifu wakati wewe mwenyewe unamuongoza mtoto wako nje ya Mungu. Yule mtoto ana haki ya kukukaidi. Maanake jukumu la kwanza tunalo sote ni kwa Mungu. Tunasema wanawake watii waume zao, na hii tunasisitiza mchana na usiku, lakini utiifu ule ni katika Bwana. Ndugu huyu amekuwa fedhuli asiyemfahamu Mungu, anakuambia uende ukainama katika kibanda cha mganga. Kwa mapenzi mengi, kwa subira nyingi, kwa unyenyekevu mkubwa, mwambie Bwana we uishi milele. Utaona habari ile Jumapili inakuja, uishi milele.
Twakutakia mema, lakini kwenye hili hatutakujibu. Nake wazo hapa ni aidha tukutii wewe ama tutii Mungu. Na sisi uchaguzi wetu pale ulifanywa kitambo, tutamtii Mungu. Sasa nasemaje basi? Nasema kwamba wakati serikali inatoa maagizo yanayotupeleka kumkaidi Mungu, sio tu kwamba tuna haki, lakini tuna jukumu pia la kuikaidi ile serikali. Sio tu haki tulionayo, lakini tuna jukumu, we are duty bound to disobey that government na kuikataa. Of course, kutakuwa na matokeo. Tutampata ndugu yetu Jeff akiwa korokoroni. Mimi nimezama mitini kwa sababu nimekuwa mwoga, nimekwenda Nyanza kupumzika kidogo ili upepo ipite. Basi muende muone ndugu yetu akiwa korokoroni. Kwa sababu gani? Mamlaka hayo ni katika Bwana, in the Lord. Sasa hapa kuna tafakari ambayo lazima tuifanye kwa kipindi kidogo. Ni vigumu, na wakati mwingine hapa ndipo kuna changamoto. Hawa wapendwa niliwaambia wa Ulaya, hii ndio changamoto walionayo, kubaini haswa ipi basi inaweza kutajwa kuwa ni serikali, tunaita Kiingereza overreach. Governmental overreach ama judicial overreach. Kwa mfano mimi nashikilia ya kwamba wale walio mahakama ilipotoa ile uamuzi ya BBI walikwenda kwa ile ambayo tunaita judicial overreach. Walijaribu kuingilia uhuru wa serikali tawala. Kuna serikali inayotengeneza sheria, kuna serikali inayotafsiri sheria judiciary, alafu kuna serikali inayotekeleza sheria, ndio ya Uhuru Kenyatta na ya Maraga, alafu na kina Justin Muturi. Ni serikali tatu, tunasema Kiingereza mikono mitatu ya serikali. Sasa moja haiwezi kashurutisha nyingine, lakini ile inayotafsiri sheria ilijaribu kushurutisha hii kubwa. Pale kuna tatizo, lakini ni yao hiyo. Lakini tunafanyaje? Ni hekima gani? Ni elimu gani tutatumia kusema kwamba hapa serikali ya taifa imepita mipaka yake, imeingilia kazi yetu kama kanisa? Pale ndio kuna shida. Maanake kuna watu wanaweza tafsiri kwamba hii ni kuingilia, lakini si kuingilia. Kwa mfano, wanaposema tuvae mask kanisani, tunaweza mwabudu Mungu tukiwa na mask. Tunaweza, hamna tatizo, tunaweza. Hatuhesabu ile kuwa wameingilia uhuru wa kanisa. Ni serikali inajaribu kutunza watu wake. Sijui kama tunaelewana. Yes. Na ni jukumu lao lile ambalo Mungu amewapatia, watunze usalama, amani na afya za watu wao. Sawa. Bwana, mkikaa kanisani mkae mita moja kando kando, ili anapopumua huyu isimfikie yule mwingine. Twaweza kumwabudu Mungu kama tuko kando kando, ni sawa. Ili hatuoni kwamba wamepita mipaka, hapana. Twawasifu kwa lile. Wanaposema makanisa yafungwe. Sasa tuna mjadala, we have a debate there. Nasema ina majibu mimi hapana, nasema tuna mjadala pale. Je, wana mamlaka hayo ya kufunga kanisa? Lakini swali kubwa juu ya hiyo ni je, nani anaamrisha kanisa? Labda ingelikuwa jambo zuri kusema hapana, viongozi wa kanisa waitwe kando, tushauriane na serikali, tukubaliane na serikali, alafu baada ya kukubaliana na serikali, sisi wenyewe viongozi tuje tukae na watu wetu tuseme kuna haya yanapendekezwa na tunaona ni mazuri, basi kanisa linafanya uamuzi wake wenyewe kwamba tutaambatana kile serikali inasema, tufunge makanisa. Uamuzi unakuwa wa kanisa, si serikali.
Lakini hata pale bado kuna shida. Manake serikali ilitengeneza jopo. Jopo limetengenezwa linaitwa Interfaith Council. Ina muhindi pale ndani anayeanamia ng'ombe, ina Muislamu pale anayefanya vitu vyake, ina ndugu yetu Mkatoliki ambao sisi tunaamini si Wakristo, na mwenyekiti huyu anaitwa nani, Muheria, huyu wa dayosisi ya Nyeri ndiye kiongozi. Na waliposema tunaweza kukutana kwa lisali moja, hiyo kwa Wakatoliki ni sawa, manake wao ibada yao ni hivyo. So haijawadhuru by the way. Sasa leo mimi yeye uniambie napokea maagizo kutoka kwa kardinali ama askofu wa Katoliki, kwangu mimi ni shida kubwa sana. Ni shida kubwa zaidi. Juzi pametokea zinduko hapa Western Kenya, na mmoja wa wanafunzi wangu akanipigia simu akaniambia tumeitwa kwenye mkutano hii da. Nikasema nipatieni namba ya huyu muhusika anayeshughulika. Akanipatia namba. Ni mtu tunajuana vizuri, amekuwa hapa, tumezungumza naye sana da. Akamwambia Pastor ni wewe, ni mimi, basi nieleze habari nakaa vipi. Kanieleza habari yake, kanieleza, kaniambia sisi tutakaa kwenye jopo, mtaitwa interview, mueleze imani yenu vile iko. Nikamwambia hiyo hatutafanya. Hiyo mimi nije mbele yako nieleze. Alafu wanasema wao ndo wataamua kama imani yetu ni nzuri ama si nzuri, alafu watupendekeze kwa serikali. Kaambia mtafunga kanisa na mfunge na chuo cha Biblia. Hatukuji. Ndio pastor, unajua tumesikia habari nyingi na by the way, did you know tunaambiwa sisi hatuamini utatu? Did you know that?
I know that.
You know that?
Yes, I know that.
Mimi nisikia juzi kwamba sisi hatuamini utatu, na hiyo utatu nimefundisha zaidi. Yaani vitu vinaenda tu ambavyo wewe huelewi. Nakwambia mambo yanasemwa, wajua tumesikia habari yako sana, wewe unapingana. Nikamwambia bwana, wewe ungekuja ukaongea na mimi alafu usikie ninazungumza nini. But hii ambayo nakataa ni kwa msingi hii na hii na hii. Hatutokubali jopo likae litueleze sisi kama imani yetu ni sawa sawa. Ati tukae kwenye interview, mimi nikae nahojiwa na nani? Nilishahojiwa na Mungu na nilipita hiyo mtihani. Sasa kile nimefanya mchana wa leo ni kuweka msingi mdogo tu wa mjadala ambao nataka tuwe nao kuendelea pale mbele. Nina malengo ya kwamba tuweze kuelewa, na ni gumu, ni swala gumu, manake huwa tunapenda swala ambalo ni nyeupe ama nyeusi. We like things like that. Hii ni nyeusi ama nyeupe. Tufuate serikali, tuikaidi. Vitu vingi haviko hivi. Vitu vingi vina sehemu ya katikati pale. Zinataka maombi, zinataka mawaidha, zinataka tafakari, kiasi cha kwamba tusilaumiwe kwa kutotii serikali, lakini pia tusimkwaze Mungu wetu kwa sababu tunaiogopa serikali ya siku hii. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Waliposema wazee kama mzee Makoa asije kwa ibada, tulisema hapana, haiwezekani hiyo. Huwezi ambia mtu asije kanisani kwa sababu ya umri wake. Well, swali ni akija tunajua ni mzee, kwa hivyo hawa wazee ndio wanaendanga upesi wanasema. By the way, si hivyo, si ukweli. Si ukweli, it's not true. Takwimu zinazotoka sahihi, watu wanaoenda na COVID ni wengine. Kuna mhubiri tulihubiri naye South Africa, amekufa na COVID juzi. Ni mtu mdogo tu kama mimi hivi, si mzee kiasi chako hicho, na aliacha wazee wakiwa pale. Lakini sisi tunasema wazee hawa ndio karibu na Mungu zaidi. Wana mguu mmoja kati ya wanaoishi na mguu mwingine ushaanza katika ulimwengu ule mwingine. Sasa tuandae kwa hiyo miaka yao iliyosalia waende vizuri. Si vile? Alafu wewe utuambie wazee hawatakuja kanisani. Watakuja wakipenda, wakipenda wabaki wao wenyewe waamue watabaki nyumbani. But wakitaka kuja, sisi kanisa tutasema wazee wasije kanisani. So nataka tuzungumzie habari ndio tukichora ile mipaka uelewe tunachora ile mipaka kwa nini.
Kwa nini tunachora ile mipaka? Why are we putting those? Kwa nini saa nyingine tunaonekana tumepinduka tunakubali, na saa nyingine tunaonekana kama hatuna msimamo? Mbona hii mnatii, hii hamtii? Kama mnatii sana si mtii tu. Vitu si black and white. Kuna vitu ambavyo tutatii hapa, pale tukatae kutii. Tukatae kutii hapo, hapo mnaona tunatii. Na kanisa bwana. Kama mnatii serikali, si mtii serikali mara moja. Si hivyo. Kuna mambo mengi hapa ndani. Ndio maana nikasoma ile mistari kizani miwili ili kwamba tufikie pale pa katikati. Naomba tuamke tumalize. Kuna nyimbo ile inasema, siku za Bwana ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe, alafu anaomba Bwana nisaidie. Ndugu mmoja anaitwa John MacArthur amezungumza hivi majuzi, ni miongoni mwa mibabe wa imani yetu, watu ambao tunawasherehekea sana katika Ukristo. Amesema kwamba hatuwezi kutarajia nyakati nzuri jinsi tunavyozidi kuendelea kama taifa na kushikamana na desturi za nje, tutajipata tena na tena tukibishana na serikali. Haitakuwa bora, itazidi kuwa mbaya. So ni nyakati za kuchukua misimamo, misimamo mizuri, si misimamo ya ujinga. Kuna kitu kimefanyika Ulaya hii ambayo nimekuambia leo, kuna misimamo ya ujinga. Na ndugu wengine lazima waambie hiyo misimamo mnachukua ni ya ujinga, si mizuri. Lakini pia kuna misimamo ya kimaandiko, lazima tukubali kwamba misimamo hiyo ipo, na tukiitwa tuchukue msimamo ule tuchukue. Tukiitwa kutii serikali tuitii kikamilifu, na utiifu wetu pande hii itasaidia serikali kuelewa ukaidi wetu pande huu mwingine. Nasema bwana, hapo mliona tuliwatii kwa sababu mlikuwa sawa, lakini hapa mnaingia kupita kiasi, hatuwezi kuwatii. Sasa liwalo ni liwe. Kwa hivyo itakuwa vigumu vile ambavyo tunazidi kwenda.